Mkuu wa Mkoa wa Singida Halima Dendego amezindua programu mpya ya shahada ya uzamili Masters iliyoanzishwa katika Taasisi ya Uhasibu Tanzania TIA Kampasi ya Singida. Akiwa mgeni rasmi katika mahafali ya 22 ya Taasisi ya Uhasibu Tanzania yaliyofanyika mkoani Singida, Halima Dendego anazindua programu hiyo. Awali, Profesa William Pallangyo, mtendaji mkuu wa Taasisi ya Uhasibu Tanzania, anatoa maelekezo kuhusiana na kuanzishwa kwa programu ya Masters katika taasisi hiyo ya uhasibu kampasi ya Singida.
Kwa leo tuko Singida kwa ajili ya mahafali ya 22. Lakini pamoja na mahafali haya ambayo yameonekana, pia tumefanya shughuli nyingine ya uzinduzi wa programu mpya za shahada ya uzamili kwenye masomo ya uhasibu, masomo ya ugavi, masomo ya biashara, na katika zote hizo ziko programu nne kama ambavyo mmeona zimezinduliwa leo, na kwa kweli ni fursa kubwa sana kwa wananchi wa Singida, lakini pia na maeneo ya jirani. Haya ni maeneo ambayo wafanyakazi wengi walikuwa wanahitaji kupata fursa ya kusoma masomo ya Masters program, lakini kwa bahati mbaya vyuo vingi vimekuwa haviyatoi. Kwa hiyo tumeiona hiyo fursa na kwa kweli tumesogea Singida ili tuweze kuweza kuyatoa haya mafunzo kwa wafanyakazi, lakini pia na wanafunzi ambao wamemaliza shahada ya kwanza leo.
Baada ya maelezo hayo, mkuu wa mkoa anatoa wito kwa bodi ya ushauri ya taasisi hiyo pamoja na uongozi wa taasisi kuendelea kuzingatia suala la umahiri katika mitaala yao ili taifa kupata wataalamu watakaoleta mabadiliko chanya ya kiuchumi.
Naipongeza taasisi hii kwa kufanyia kazi maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa elimu, ujuzi inayowezesha wanachuo kujiajiri. Endeleeni kuzingatia kwa umakini mkubwa swala la umahiri katika mitaala yenu ili tupate wataalamu wenye uwezo wa kuleta mabadiliko chanya ya kiuchumi. Aidha, kwa niaba yenu ninapenda nimshukuru kwa dhati kabisa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuhakikisha kwamba anaweka mazingira mazuri ya elimu nchini, na hapa pia ni kielelezo cha kazi zake nzuri. Hivi juzi tu nilikuwa na nyinyi katika kupokea mradi wa zaidi ya bilioni 13.5 kwa ajili ya kuimarisha chuo hiki. Napenda kutoa wito kwa wahitimu kuwa ingawa tunamaliza sasa, tubebe mambo yote mawili, kuna kuajiriwa lakini na kujiajiri pia. Na kujiajiri nafikiri ni bora zaidi, na hasa katika kipindi hichi ambacho taifa letu limeweka mazingira mazuri ya vijana kupata mitaji pasipo na riba yoyote. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wahitimu, mtakapotoka hapa kwa ujuzi uliokuwa nao, popote utakapokuwa na hususan utakapokuwepo Singida hapa, fika ofisi za serikali. Taifa letu limeweka mipango mingi kwa ajili ya vijana kuweza kujiajiri.
Aidha, akawataka wahitimu hao kwenda kutumia mitandao ya kijamii katika kutangaza bunifu zao na kueneza mawazo mapya ya kuendeleza taifa.
Ndugu wahitimu, niwasihi kutumia mitandao ya kijamii kama jukwaa la kutangaza bunifu zenu, kukutana na wateja na kueneza mawazo mapya ya kuendeleza taifa letu, badala ya kupoteza muda katika mitandao kwa ajili ya mambo yasiyofaa, mambo yasiyo na maana, mambo ambayo ni tofauti kabisa na utamaduni na mila na desturi zetu. Mitandao hii inatoa fursa ya ninyi kukutana na masoko makubwa ndani ya nchi na nje ya nchi. Katumieni mitandao katika kuijenga taifa letu mama la Tanzania.
Kwa upande wake, mjumbe wa bodi ya ushauri TIA Renatus Msangira ameziomba taasisi za serikali kutumia wataalamu wa taasisi ya uhasibu katika kuendeleza taasisi zao.
Wana Singida tuna bahati, tumepata chuo kipo hapa Singida. Kwa hiyo tutumie chuo hiki katika kupata ushauri wa kitaalamu, tusiende kwingine. Hapa tumejitosheleza. Leo hii Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa na mgeni rasmi amezindua programu ya Masters. Ni fursa pekee. Kwa hiyo tuwatumie wataalamu wetu wa chuo hiki katika kutushauri, na nitoe wito kwa taasisi za serikali ambao kama mnataka ushauri wa kitaalamu msikimbilie kwingine. Sisi wa chuo chetu cha uhasibu tuna wataalamu wa kutosha katika kuishauri serikali. Niendelee kuwapongeza wahitimu wetu. Natoa wito kwao kutumia maarifa na ujuzi walioupata kama msingi wa kujenga mustakabali wao. Katika dunia ya sasa yenye kasi na maendeleo ya kiteknolojia, Tunawasihi muwe wabunifu, wenye uthubutu na ari kujifunza mabadiliko mapya.
Taasisi ya Uhasibu Tanzania TIA ilianzishwa mnamo mwaka 1974 na haya ni mahafali ya 22 ambapo jumla ya wahitimu 1477 kutoka kampasi mbalimbali nchini za taasisi hiyo wametunukiwa vyeti vya kuhitimu mafunzo yao. Kutoka mkoani Singida, mimi ni Edna Malekela.